Habari za kimataifa, tukiangazia tamko la Kenya la kupiga marufuku mabasi ya kusafirisha watalii yaliyosajiliwa nchini Tanzania na pia kuhusu kutozwa faini kwa baadhi ya televisheni za nchini Kenya. Tupate taarifa kamili.
Mabasi yanayobeba watalii yaliyosajiliwa nchini Tanzania yamepigwa marufuku kuingia kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta na mbuga za wanyama za nchini Kenya. Waziri anayehusika na masuala ya Afrika Mashariki, biashara na utalii, Phyllis Kandie, amesema kuwa muda wa wiki 3 ulioombwa na Tanzania ili pande hizo mbili ziweze kujadiliana suala hilo umepita, na hivyo hawana budi kutekeleza kile kilichoamriwa kulingana na makubaliano ya kibiashara yaliyoingiwa kati ya Tanzania na Kenya mwaka 1985. Kandie ananukuliwa akisema kuwa muda wa wiki 2 ulioombwa na Tanzania kujadili suala hili umepita bila majadiliano ya aina yoyote kufanyika. Kenya ilichukua maamuzi hayo baada ya Tanzania kupiga marufuku mabasi ya watalii yaliyosajiliwa nchini Kenya. Makubaliano ya mwaka 1985 yanasema kuwa mabasi ya watalii yanapaswa kuwashusha watalii katika maeneo waliyolipia kufika, tofauti na awali ambapo magari yalitakiwa kushusha watalii mpakani mwa nchi hizo mbili.